Katika video zilizopita nimeelezea changamoto ambayo inawakabili wanawake baada ya kushiriki tendo la ndoa, kuwashwa ukeni ambao ni fahamika kama mzio wa mbegu za kiume. Na wakati huu sasa nataka kukueleza kwamba utajuaje kwamba una tatizo hilo la mzio wa mbegu za kiume. Kwa mara nyingi changamoto ya mzio wa mbegu za kiume inatokea tu pale ambapo mnakuwa mmeshiriki tendo la ndoa, hasa mara ya kwanza unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwenzi wako kwa mara ya kwanza. Na kwa kawaida watu wengi hali hii inapowatokea huwa wanafikiria kwamba ni changamoto ya mfumo wa mkojo au tatizo katika mfumo wao wa mkojo. Hapana. Inaweza kuwa ikawa ni mzio wa mbegu za kiume na wewe huelewi kama ni changamoto ya mzio wa mbegu za kiume na unajua kuwa ni changamoto ya mfumo wa mbegu wa njia ya mkojo. Na hali hii inaweza ikatokea pia endapo kama kwa mwanamume hajashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu, na maana mbegu zake za kiume hazijawa diluted. Kwa hii hali anaposhiriki na mwanamke kwa mara ya kwanza inaweza ikasababisha moja kwa moja mzio wa mbegu za kiume, na maana mwanamke anapata hali ya mwasho katika uke wake ambayo itakuwa ni kero zaidi, na maumivu anayopata inaweza ikawa ni endelevu kwa muda fulani na inaweza ikamsababisha madhara kadha kadha kama nilivyotaja kwenye video iliyopita. Kumbuka kuwa afya yako ndio uwekezaji wako wewe.